Yule anajifanya Diamond, copy ya Diamond, mwambieni.
Tumulumba sana kutuletela TV dena kutugende kuno kwetu kuno, maana kuno tuna fidunda vitali mpaka luvala lutu tumshukuru sana. Mungu ambariki huyu jamaa ayatugende kuno dena kuno kwetu kuno, maana kuno kuli fibi kuna makwawa mo nkulonge mwidete umo muna kugenda magoba goba, lakini ta inguluvi imbariki huyu jamaa gendera ludodi.
Tuanzie kwenye music, tuanzie, tuje kwenye drama, tuje kwenye maisha ya kawaida. Hakuna mtu anayeipata WCB. Angalia trending ambazo zinapita zote. Diamond atoke tu hapa saizi aka comment kwa Wema, kikopa tu aweke, si gumzo wiki nzima, watu wanatafutana, Nyimbo hazitolewi, watu story ni moja tu.
Nyimbo hazitolewi.
This is WCB bwana.
Lakini Juma,
Tuachane mambo hayo sasa. Kwa nini mziki wa sasa hivi Juma unaona unakuwa kama taarabu, unakuwa majungu baada ya watu kufanya kazi na mziki kazi zionekane?
Uoga wa kitu ambacho wanakifanya. Wanaona bila kumlenga mtu fulani hatutoboi. Umeelewa vizuri?
Tunamjua lakini Juma.
Anajulikana.
Hatutaji jina. Mimi sijataja jina. Kendrick usinitie kwenye ubaya.
Umeona? Kwa hiyo angalia na kile unachokifanya. Umeelewa eh? Alafu huyo mnayemtaja kwa sababu yeye ndo kiki, yeye ndo kila kitu na yeye ndo daraja. Kwa hiyo lazima umzungumzie. Lakini yeye kasema simjibu mtu, mimi nafanya kazi. Na unaona Mwenyezi Mungu anamfungula milango ya heri kila siku. Mambo yake ana yeye tu. Nyewe mtazungumza, mtabwata, mtaimba, mtaimba, malizeni nyimbo zote. Haya, tumeambiwa ni nyimbo ya kufungia mwaka. Nyimbo yenyewe hata Chalinze haijafika. Mpaka muda
Wewe nyimbo unaijua?
Ah, mimi sijui.
Ah, wewe nyimbo unaijua mbona umeitikia?
Sijui wenyewe.
Unaijua? Ulize Juma anaijua kwani?
Sijui.
Kwani nyimbo inaimbwaje Juma?
Sijui ni nini kwani?
Hiyo nyimbo hiyo.
Sijui hata
Nyimbo ya mwaka tufungie mwaka.
Ndio nyimbo gani ya kufunga mwaka?
Ile.
Jamani mwake ya nani Cheche? Maana Cheche sasa hivi na milioni 10 ndugu yangu.
Ah, kwa nyimbo ya kufungia mwaka ya Cheche.
Cheche na milioni 10.
Bana Juma, this time underground wengi wamekuwa wakifanya kazi kwa bidii, lakini ile tobo la kupenda.
Alafu kingine, yule anajifanya Diamond, copy ya Diamond, mwambieni kwamba asitumie jina la Diamond vibaya. Kama kalipwa pesa, anajifanya kufanya interview, anaipromote nyimbo kijanja, nyimbo za ajabu ajabu, aishie hapo hapo, aendelee na shughuli zake. Kama kalipwa pesa aseme na tumbo lake na njaa zake, amwache Diamond.
Turudie.
Salamu zimefika.
Turudie.
Nimesema, nimefikisha salamu, sijatumwa lakini nimelepoka. Kitakachomkuta asione watu wabaya.
Bana, mimi najua mwanao Dr. Kumbuka sana.
Sana.
Sana. Na kuna siku moja nitaka kutafuta baraa kwa Dodoma kipindi tumeenda kwenye mishemishe zetu. Dr. Kumbuka mwache kabisa Juma mwanangu ule. Lakini Juma anachonikera kwa sababu yeye yuko Wasafi. Anatetea sana upande wa Wasafi. Mimi niko upande huu. Juma ananikataa sana, Juma ananikataa, ila siku yake moja tu nitakuja nimchambe.
Kumbuka hawezi kufanya hivyo. Habadani hasilani hawezi. Kwanza moja, kingine Kumbuka kwa jua hana mipaka ya kusema huku na huku na huku. Kumbuka tunaishi naye vizuri sana. Ni mtu ambaye kuna tatizo tunashauriana kuhusu kazi na kila kitu. Yes, ukiniambia Kumbuka ndugu yangu nakukatalia. Nakukatalia mpaka kesho kutwa.
Sasa ndio maana naye akasema wewe mwanae.
Mimi mwanangu sana. Sio mwanangu unavyofikiria. Yule ni ndugu yangu. Sawa.
Aristote mzee wa vikao. Bana Aristote amepotea sasa hivi.
Hajapotea, yupo majukumu ya kazi. Kazi, kazi Aristote ndugu yangu.
Kazi ataweka wapi?
Aje bongo sura ataweka wapi?
Mtaona video ya ataposti mwenyewe video yake na Zari. Ataposti.
Kwani Aristote sura yake inaweza kukaa kwenye saa?
Inaweza. Kwa nini? Gentleman, mwanaume mzuri, anaongea vizuri.
Anakuambia futu futu lile.
Jembe jembe. Ndio maana nakwambia hivi, hawa master wetu watuvumilie tu. Sisi pia tupo kazini. Kimya. Mimi mbona kuna wengine siwazungumzie. Hata nione story yao hii inapita hapo imetrend, siwezi kugusa kumzungumzia. Wewe ushakuona mimi nimemzungumzia Hamisa? Wewe ushawahi kumuona mimi nishamzungumzia sijui nani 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 hao wengine? Siwezi kukaa kuzungumzia, nitazungumzia wale watu ambao najua hawa watu wangu, hawa ikienda imeenda. Umeelewa? Kwa hiyo wasiwaaminishe watu vitu ambavyo havina ukweli. Na mimi naamini katika wale mfano wakimwongelea Diamond, si kwamba wampendi Diamond, wanafurahia comment na Diamond ndio anawapa challenge ya wao kupata matangazo mengi. Bila kumposti Diamond account zao zisingekuwa kubwa. Tuseme ukweli. Bila kumposti Zari Tana nini akaunti zao zisingekuwa kubwa na matangazo hawa na waposti wasingeyapata. Twende mbele turudi nyuma. WCB ndio kila kitu. Watamgusa Diamond. Ukimgusa Wema lazima utamzungumzia Diamond. Zari Diamond, Tanasha Diamond, Hamisa Diamond, sijui nani Diamond. Huwezi kumzungumzia takataka nyingine yoyote.
Laza, nikwambie kitu. Kwani Zuchu na Rayvanny kuna kitu gani? Sababu sio mara moja.
Zuchu na Rayvanny wale mimi nahisi kama wapenzi. Jamani basi wawe wapenzi kweli. Kwani kwa wapenzi kuna ubaya? Jimbo liko wazi, liko mwingine hajaoa lakini japo ana familia. Basi sio mbaya. Lakini nahisi ni picha tu zile wamepiga wenyewe.
Tunatakabari, tumewapa ruhusa.
Tumewapa ruhusa kwa mikono yote. Mimi nimependa picha. Kwa hiyo kama watakuwa wapenzi ningefurahi zaidi.
Bana Juma, kuna moja kati ya story ambayo inaendelea, wanasema ujio wa Zari kama Zuchu hana furaha hivi.
No, hapana. Zuchu ana mambo yake. Zuchu sasa hivi yupo location ana shoot sijui anafanya ana shoot sijui ni nini, kama ni nyimbo, kama ni mambo yake ya matangazo, vitu kama hivyo. Nice. Yuko busy.
Wanasema Zari kama amekuja kuchukua nafasi hivi.
Zuchu sasa kwa nini amuone? Kwa nini ana uhusiano na Nasibu? Wala
Si ndio skendo zile ambazo zinaendelea.
Wana ndio hao tunarudi hao wambea njaa. Wanazua kuwazua kuwapata matangazo. Zuchu na Nasibu ni mtu na kaka yake, wanaheshimiana, mfanyakazi mwenzie. Kama hawajui basi waulize, tuambie.
Laza, niambie kitu.
Niambie.
Mimi si Zuchu kule wanamsingizia, si ete?
Ndio.
Ila kuna huyo mmoja huyo.
Nani?
Mtangazaji.
Mtangazaji
alopewa gari juzi.
Ndio tunarudi kule kule, yote pia wanasingiziwa.
Baada ya kumwona ile Zari, ilikuwaje?
Kwanza bwana asikwambie mtu. Da. Kwanza mapigo ya moyo alipiga akashtuka, alipiga alishtuka. Yule dada ni mzuri. Kuna nani? Wengi alinua Jacqueline Wolper wazuri, ile ukiangalia lazima ushtuke. Unajua raha ya mwanamke muone nje ya makeup. Sio kila siku makeup kujikandika majipsum wale usoni. Sio. Muangalie asubuhi akiamka ndio unajua huyu ndo mwanamke. Huyu akupiga naye tu picha aishie huko mitandaoni. Umeona? Kwa hiyo Zari ni mwanamke kwanza mzuri, mrefu kapanda kidogo, anajua kutembea kwa madaa, ana haiba ya kike, mtoto ana aibu, ana stara zote, mtoto anaongea kwa tashbahi zote. Jamani, mashallah Mungu naye jamani kashusha vitu.
Lakini kabla hajaja Juma, Juma alikuwa anamchamba sana. Maana mwanamke kanenepa kama kifurusha pipa. Hizo ilikuwa ni moja. Mwanamke amekuwa mfupi. Juma huyo.
Hizo changamoto tu za kuwafurahisha waja ndugu yangu. Kwa hiyo mimi wasinitabirie. Mimi bwana niko hivi, nikishamaliza dawa zangu za uchizi sitabiriki. Leo nimeamka na hili nitamsifia, kesho nikiamka na lile nikimnanga sikasirike kwa sababu leo namsifia mic ziko hapa. Kesho nikiamka vibaya akinikorofisha nitamchamba. Kwa hiyo anivumilie. Sasa hivi na maana kashanizoea. Swaiba wangu jamani.
Kendrick, kama ilikuwa ni Zari kaleta watoto kwa udisha vijua Kendrick.
Juma.
Unajua?
Hakuna vikao vya harusi.
Bwana Mondi.
Hakuna vikao vya harusi vyovyote.
Kwa bibi harusi ndo ashaingia.
Mimi hapa nakwambia kwa sasa hivi Diamond bado kuoa. Bado. Bado tunamdai mziki wetu. Unajua akishachanganya mambo ya ndoa, mambo ya nini, mambo yanakuwa majukumu mengi. Kwa hiyo sasa hivi akae tu alee watoto na wazazi wenzie, hivyo kama akubali kuzaa, kulea na kukaa na wazazi wenzie vizuri basi, lakini akishafika huko miaka 50 bado kijana, bado.
Tumlumba sana kutuletera TV dena kutugende kuno kwetu kono, maana kuno kuna fidunda vitali mpaka luvala lutu tumshukuru sana. Mungu ambariki huyu jamaa ayatugende kono dena kuno kwetu kono, maana kono kuli fibi kuna makwawa mo nkulonge mwidete umo muna kugenda magoba goba, lakini ta inguluvi imbariki huyu jamaa gendera ludodi.